Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Ni dakika 15, si ndio? Haya. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya
Dakika 10, Mheshimiwa Profesa.
waliniambia 15 tu, wengine watanipa za kwao. Nitoe na mimi rambirambi za kutoka Musoma Vijijini kwa maafa na majonzi yaliyotupata. Tunaomba wapumzike kwa amani. Vile vile katika mjadala wetu tunaofanya sasa, nadhani tutakuwa tumejifunza na bajeti tunayoitayarisha, mambo yaliyotokea MV Bukoba na yaliyotokea juzi tutayaona kwenye mipango na bajeti ya mwaka ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mjadala wetu ni lazima kwanza tujue malengo yake. Mipango tunayoifanya iko ndani ya mipango ya miaka 5 ambayo inaisha 2025, ambayo malengo yake ni ukuaji wa uchumi, upatikanaji wa ajira mpya, huduma bora kwa wananchi. Na ndio maana kwa vyote hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kukwepa pendekezo ambalo tumerudia mara kwa mara kulitoa kwamba lazima tuwe na Planning Commission ambayo iko ndani ya ofisi ya Rais. Sasa malengo ya kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yako kwenye hiyo document ilisema kwamba au inasema kwamba ikifika mwaka 2025 tunataka GDP per capita yetu iwe dola 3,000. Hiyo inamaanisha kwamba ikiwa sasa hivi tuko watu milioni 200, milioni karibu 62, kufika 2025 huenda tutakuwa milioni 68, lakini tunaweza tukafika milioni 70. Maana yake ni kwamba ukichukua GDP per capita ya dola 3,000 kwa kila mtu kwa mwaka, tukifika 2025 tunapaswa kuwa na GDP isiyopungua bilioni 200. Mwenyekiti, sasa hivi GDP yetu ni dola bilioni 62. Kwa hiyo huu mpango na bajeti yake ni lazima ituweke kwenye barabara la kutoka bilioni 62 sasa kwenda kwenye bilioni 200. Ni kazi kubwa kweli kweli. Na hapa lazima mipango yetu tuelezane ukweli, tuone kama hilo lengo la GDP per capita ya dola 3,000 lilikuwa sahihi au tuliandika tu kwa haraka haraka. Kwa sasa hivi sisi tukiwa na bilioni 62, GDP per capita yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakadiriwa mwishoni mwa mwaka GDP per capita itakuwa dola 990. Kwa maneno mengine, tumerudi chini, tutaenda kwenye grupu la nchi maskini kufuatana na viwango vilivyowekwa na Benki ya Dunia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana. Kwa hiyo tumeshuka. Tusiongelee uchumi wa kati, hatuko huko tena, tumeshuka. Wakati huo huo sisi tukiwa hivyo, wenzetu wa Kenya ikifika mwisho wa mwaka huu sisi tukiwa na GDP ya bilioni 62 dola, wao watakuwa na GDP ya bilioni 107. Bilioni 107, sisi 62. GDP per capita ya Kenya mwisho wa mwaka huu itakuwa ni dola 1550. Sisi tutakuwa ni dola 990. Kwa hiyo ukichukua yale magrupu yaliyotengenezwa na World Bank, jirani yetu Kenya ambaye tunataka kumpatia na gesi yetu, yeye yuko kwenye upper middle income country, upper. Na upper inaanzia dola, yuko kwenye lower, Yuko kwenye lower middle income ambayo inaanzia dola 1046 mpaka dola 4095. Sisi tuko chini, tuko 990. Kenya wako 1550. Kwa hiyo mheshimiwa, haya tunayoanza kuyajadili leo, mapendekezo yangu ni haya. Malengo yetu ni lazima tupunguze mfumuko wa bei, low inflation. Mipango na bajeti yetu. Mwenyekiti, inflation August mwaka huu ilikuwa 4.6%. September imepanda imekuwa 4.8%. Hii lazima tuipunguze. Ndio tuyajadili, tushawishi wizara ipunguze. Lengo la pili muhimu kwenye mambo tunayoyapanga na bajeti yake, na inafanyika duniani kote, wanapunguza low inflation, alafu wanapunguza na interest rates. Ikiwa inflation itapanda, inamaanisha mabenki nayo yatapandisha riba zao za mikopo. Kwa hiyo huu mpango na bajeti yake lazima tulenge huko kwamba interest rates zisipande. Zikipanda hata waliokopa nyumba, baiskeli, magari lazima zipande. Kingine ambacho tunapaswa kukiongelea kwenye hii bajeti ni kuzuia government bonds, hati fungani, kutumika pasipokuwa na malengo sahihi. Maana yake ukiitumia, inflation ikiongezeka utalazimika kutumia hii hati fungani. Ukishaitumia ujue sasa umeleta matatizo kwa uchumi wa nchi. Kwa hiyo hili nalo, hii budget ije tueleze namna ya kuzuia kukimbia kutumia government bonds kututoa kwenye matatizo ambayo tungeweza kuyatatua kwa njia zingine kabisa. Vile vile mipango tunayoijadili na uchumi wake lazima ituelekeze ambapo wachumi wanatueleza. Unajua kuna wachumi wa aina mbili na inabidi uchague unapenda kumsikiliza nani. Kuna wale waliochukua econometrics kama wakina marehemu Profesa Rweyemamu na kitabu chake cha miaka ya 70. Alafu kuna wale ambao ni political economist, au maneno ni mengi na hesabu zao ni za kujumlisha na kutoa tu. Sasa inabidi sijui unataka kumsikiliza yupi. Kwa hiyo ukichukua wataalamu wa uchumi kabisa wanasema duniani ukitaka kupunguza uchumi ni lazima uchumi wako ukue kwa zaidi ya 8%. Kwa hiyo hii mipango lazima itueleze, kwa sababu mwaka 2002, mwaka 2020 uchumi ulikuwa kwa 2%. Mwaka jana kwa 4.5%. Na mwaka huu tunategemea kwenda kati ya 4% na 5%. Na mimi takwimu zangu, waheshimiwa wabunge, nazitoa kwenye vyanzo ambavyo dunia inaviamini. Unaweza kuona chanzo chako kama huko duniani hawakijui, sipendi kukitumia hicho. Sasa China, ukisikia China kufanikiwa kiuchumi kwa zaidi ya miaka 20, uchumi wao ulikuwa kwa kadri ya 15% mpaka 20 kwa miaka 20 ndio China ikafika hapo ilipo. Sasa sisi tunataka tu tufike 8, 8% growth. Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kama haya. Ukuaji ili uende kasi, ndugu zangu, lazima tuwe na bidhaa nyingi na mpya kwenye soko. Sio kuongeza tozo. Tozo na kodi hazikuzi uchumi. Kinachokuza uchumi ni bidhaa kwenda kwenye soko la ndani na soko la nje. Kwa hiyo hii bajeti, mipango yetu na bajeti tueleze hivyo. Halafu lazima itueleze ajira mpya. Ili neno mpya, sio zile zile. Ajira mpya ni zipi?
Na kiasi gani? Itueleze mzunguko mkubwa na mpana wa fedha kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tufanye yafuatayo. Mimi mapendekezo yangu kwa wataalamu, twende kwenye kilimo. Kina 30% ya GDP yetu. Hebu tupigane tufikishe 40%. Sasa sitaki kurudia haya nilishayaongea. Mazao ambayo lazima tuwekee mkazo ni yale ambayo tunatumia ndani ya nchi na nje ya nchi yana soko, ambayo ni mahindi, mchele, ngano, miogo, matunda na mboga mboga. Haya yote matumizi yake duniani kila siku ni kati ya 60% ya watu waishio duniani na kati ya 40% na 60. Twende huko. Cha pili, uvuvi na ufugaji. Samaki watoke ziwani, watoke baharini, tuongeze nyama na maziwa. Hapa uvuvi na ufugaji tukazane ichangie angalau 5% ya GDP yetu. Cha tatu, madini. Madini tuendelee. Tanzanite, gold, diamond. Tuendelee. Lakini kama nilivyowahi kueleza hapa, kuna madini ambayo ni muhimu na yana thamani kubwa kuliko haya. Na haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima mpango na bajeti hii itueleze inavyoiwezesha geological survey. Haya madini yatapatikana kutumia geological survey, sio tume ya madini. Tume ya madini inasimamia. Sasa utasimamiaje huna kitu kipya? Tuwapatie geological survey waendelee kufanya utafiti. Na haya madini, kuna madini ya electronics industry, madini yanayotumika kwenye electronics kama palladium, lithium, copper, tin, nickel, gold, aluminium. Computers zote tulizonazo zina lithium, cerium, europium, thorium, neodymium na madini mengine. Kuna ugomvi mkubwa sasa hivi unaendelea wa microchips kati ya Marekani na China, kama mnafuatilia, kwa sababu hizi microchips, hata simu zenu zote zina microchips, computers zote, electronics zote. Madini yanayotakiwa humo ni silicon na rare earth elements 17, niliwahi kuyataja humo, sina haja ya kutaja. Sasa haya madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, atakayetusaidia kuyapata ni Geological Survey, wawekeze, wafanye utafiti, watafute madini mapya yanayotakikana duniani, yanaitwa technology metals. Sasa hapa madini tujipige mpaka tufikishe 15% ya GDP. Wanakaribia 10, lakini uchumi wetu wasukume twende kwenye 15% of our GDP. Kingine ambacho ni muhimu, na ukiona katika mapendekezo yangu nimeanza ajira ya watu wengi naenda napungua, kilimo, uvuvi, ufugaji, mining, sasa uchumi wa gesi. Yote hayo yalitushinda, tukadhani uchumi wa gesi ndio utatutoa, lakini tukaamua kuweka kapuni. Sijui kama tutasalimika tusipotoa huko kapuni huko. Ni kwamba uchumi wa gesi na vitu vitatu muhimu. Tutazalisha umeme mwingi wa bei nafuu, na ujenzi wa mitambo yake ni wa haraka. Halafu umeme wa gesi hauna jua, hauna ukame. Tuta export LNG tunayotaka kuijenga pale Lindi, ni biashara kubwa. Na tatu muhimu kabisa ni petrochemical industries. Hapa ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kabla hatumuuzia mtu mwingine yeyote jirani yetu tunayeshindana naye gesi, lazima tujiulize, je, tukimpa gesi yetu yeye atakuja na viwanda haraka tuuzie bidhaa zinazotokana na gesi yetu? Hilo swala la muhimu sana. Petrochemical industries, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano ni mbolea, Plastics zote, viti vyote mnavyokalia vyote gesi, sabuni, detergents zingine, drugs, madawa ya wadudu, rangi na insulating materials. Viwanda ni vingi sana vya gesi. Kwa hiyo ninapendekeza hapa hii gas economy tuchangie kati ya 15 na 20% ya GDP. Na huu mpango useme
Profesa, hiyo ni kengele yako ya mwisho na kuongeza dakika 3.
haya dakika 3. Asante. We mwenyekiti mwema ba. Nyingine ya tano ni tourism. Kufika April mwaka huu tourism imeingiza dola bilioni 1.5. Sasa jamani, tourism tujitahidi ituletee 12% ya GDP yetu. Hapo uchumi utakuwa mzuri. Cha sita nimeandika sports, games, music na culture itupatie GDP 2. Na mwisho ni climate change. Tunataka kuiona hii budget inaongelea hili, maana yake matatizo yamekuwa mengi. Sasa hivi carbon dioxide emissions za Tanzania per capita, tunavyochafua mazingira per capita kila mtu kwa mwaka 2020 ilikuwa 0.18 metric tons per person per annum. Mwaka 2019 ilikuwa 0.12, 0.21 metric tons per person per annum. Kwa hiyo budget hii ije na mpango, yani tutengeneze mpango na tuje na budget. Na ndio maana mwenyekiti, kwa kumalizia ni kwamba haya yote niliyoyataja hatuwezi kuruhusu wizara moja inayapanga yote, mengine hayako kwao. Ndio maana tunahitaji planning commission. Asante sana.
Asante Profesa Mpango. Waheshimiwa wabunge, uchangiaji wa mpango ndio huu aliosema Profesa Mpango Muhongo. Sasa ukisimama hapa afu naulizia kituo cha afya ambacho hakijakamilika, kituo cha afya kitakamilika kwa mpango, sio kwa kuomba. Mheshimiwa Waziri wa Fedha anajitahidi sana na anaupiga kwa kuandaa mipango. Kwa hiyo tuunge mkono na hili alilosema Profesa, tuyachukue na sisi tuyaboreshe, tuyachangie. Kama huna we simama sema kama alivyosema Profesa, inatosha. Tutakwenda nayo hivyo hivyo. Sasa baada ya Profesa atakuja Dr. Kimei, atakuja Mheshimiwa Amar, Mheshimiwa Silanga.